Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Mamake Diamond Platnumz aliweza kupiga story na Global. Mamake Diamond design kama aliongea sana vingi, akasema ya kwamba zile ambazo tunazisikia kwamba zinazidi kutrend sio tetesi, bali ni habari ya kweli kwamba alimpa kichapo heavy kabisa Hamisa Mobetto, na vile vile Hamisa Mobetto kama alitoka ndani hivi kukimbia speed, aliweza kuangusha wigi lake pale, vile vile viatu alivishikilia mkononi ili aweze kufunguka katika mwendo. Mamake Diamond aliweza kunyosha maelezo na kusema ya kwamba ni kwa nini anamchukia Hamisa Mobetto. Akasema ya kwamba cha kwanza ni mwanamke ambaye hastahili kuwa na mwanaye kwa sababu ya kwanza kabisa sio msafi, hajui kufanya usafi hata katika chumba chake mwenyewe. Lakini pia cha pili akasema ya kwamba ni mwanamke ambaye anadharau. Amezungumzia kwamba akipiga story na chombo fulani cha habari na kumwita mamake Diamond ya kwamba ni Shilawadu. Mamake Diamond hajakataa Diamond kuweza kuwa na mwanamke yeyote, lakini sio Hamisa Mobetto kutokana na yale mambo ambayo ameyaona kwa mwali wake huyo hapo. Watu walitamani kujua sana ya kwamba mahusiano ya Diamond Platnumz yaliyopita na ya sasa, na vile vile waweza kumuuliza mamake Diamond ya kwamba anamchukuliaje Zari the Boss Lady. Mamake Diamond Platnumz alisema ya kwamba Zari ni zaidi kama anamheshimu sana kwa sababu ni mwanamke pekee ambaye aliyeweza kufanya mwanae akaweza kuitwa baba. Ndio kitu ambacho alichoweza kukiappreciate mamake Diamond Platnumz na kuweza kuongea hayo. Akasema ya kwamba Diamond Platnumz hata kama atakuwa na mapenzi kati yake yeye na Hamisa Mobetto ni huko nje, lakini nyumbani kwake madada wakija design kama wajipange sana, kwa sababu hawezi kuvumilia upumbavu wa yule mwanamke kuweza kuingia katika nyumba yake once again. E bwana, hizo hapo ndo design kama ambazo zimezidi kutrend sana. Mimi nikasema ya kwamba comrade sana, kwa sababu sauti yangu kama haiko poa hivi, mambo fulani ya mafua mafua, lakini najua kwamba umeweza kupata kile ambacho nimekuandalia hapa ndani. Usisahau kucomment na kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kupita nayo mara moja, mwisho siku ikupe kengele. Ile kengele unaitendea haki kwa kugusa mara moja, alafu then utakuwa umesha turn on notification, ndipo utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujijua yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutoka hapa ndani. Mimi ni Tege African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious kama inakuwa poa hivi. Mimi nikasema kwamba amani nyingi sana kwako, lakini for now I'm signing out.